Mimi naitwa Serafin Richard Koro, ni mkufunzi katika chuo hiki cha maendeleo ya wananchi Mto wa Mbu. Napenda kuelezea kwa ufupi sana chimbuko la vyuo vya maendeleo ya wananchi kwa ujumla wake. Vyuo hivi vilianzishwa mwaka 1975 kufuatia ziara ya Mwalimu Nyerere nchini Sweden, ambapo mwaka 1973 alikwenda kule na kule aliweza kutembelea vyuo kule, vyuo vinavyoitwa Folk High Schools za Sweden. Na Mwalimu baada ya kuona utaratibu ule ni mzuri, ikaunda timu ya wataalamu kutoka Tanzania na Sweden kwenda kujifunza mfumo ule uendeshaji wa vyuo kule Sweden. Na baada ya ile kamati kumaliza kazi yake, walikuja Tanzania na wakatoa ripoti yao kwa chama na serikali wakati ule. Na baadaye vyuo vya maendeleo ya wananchi vikaanzishwa rasmi mwaka 1975, na ikiwa ni awamu ya tatu ya elimu ya watu wazima iliyojulikana kama functional literacy. Vyuo hivi kwa maana hiyo vilianzishwa kama awamu ya tatu ya elimu ya watu wazima na vilikuwa chini ya Wizara ya Elimu kipindi kile. Na wakati mwingine watu wanaweza kusema ni vyuo vya chama, lakini kumbuka Chama cha Mapinduzi ilizaliwa mwaka wa 1977. FDC zilianzishwa mwaka wa 75. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo ni haviendani. Na kabla ya hapo kulikuwepo na vyuo vinavyoitwa Farmers Training Centers, vilianzishwa mara baada ya uhuru miaka ya 1962, na baadaye vikaanzishwa vile Farmers Training Centers zikabadilishwa vikawa vyuo vinavyojulikana kama Rural Training Centers. Vyuo hivi baadaye vikazaa vyuo vya elimu ya baada ya vyuo hivi vile vya Rural Training Centers vikazaa vyuo vya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo vituo vile vya Rural Training Centers vilibadilishwa vikawa vyuo vya maendeleo ya wananchi. Kwa kifupi picha yake ni hiyo chimbuko, lakini sisi tushukuru serikali kwa kipindi chote imekuwa na vyuo hivi, na kwa sasa hivi tunachoshukuru zaidi ni maboresho yanayofanyika. Maboresho yanafanyika nchi nzima karibia kila mahali, hasa katika chuo chetu hapa, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mto wa Mbu. Hali iliyokuwepo miaka michache iliyopita ilikuwa mbaya, lakini leo hii huwezi kutambua. Ukitazama majengo haya yote yanapendeza, na hata idadi ya wanachuo imeongezeka sana baada ya serikali kufanya maboresho. Na lingine pia serikali imepunguza ada kwa sababu chimbuko la vyuo hivi ni wananchi. Ada imepunguzwa sasa hivi ni kidogo 250,000 hivi. Kwa hiyo wanachuo wanamiminika hapa kila siku wanamiminika. Tunashukuru sana serikali kwa msaada mkubwa inayoendelea kutoa katika chuo chetu.